Sipendi dharau.
Kwa nini?
Kwa sababu mi naamini kila mtu yuko sawa na mwenzake. Mimi niko sawa na rafiki yangu, rafiki yangu yuko sawa na mimi. Kila mtu ana haki sawa na kila mtu yuko sawa. Kwa hiyo kumuona mtu like hafai kwako au yuko chini zaidi yako haipendezi. Yani ndo maana sipendi dharau. Watu ambao wako kiroho lazima wapendane kama wanafunzi. Cha pili, ushauri. Hata kama unakuta wamegombana, mwalimu anakwambia nyie ni wanafunzi, moja mbili tatu, huyu amekosea, basi ombaneni msamaha, mnaunganishwa tena. Ni walimu ambao hawapendi mambo yawe marefu sana, kwa hiyo wanafanya tu vitu easy vinaisha like that.
Okay.
Ushauri wangu, cha kwanza kabisa tusome sana. Tusome sana maana elimu ni ufunguo wa maisha. Tusome sana. Cha pili, tupendane, maana hatujui tutakutana wapi baada ya shule. Cha tatu, tusali, tuombe na wazazi wetu huko, kazi wanazozifanya na nini, Mungu aweke mkono juu yao. Pia waombe shule yetu izidi kuwa nzuri, iendelee kuwa famous, ijulikane hata kitaifa zaidi ya kujulikana Mwanza tu.